Mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019 huko maeneo ya viwandani, maeneo ya Njiro, jeshi la polisi lilimkamata mtu mmoja aitwaye Teja Sudhi Shah, ana umri wa miaka 40, huyu ni Mhindi, kwa tuhuma za kuendesha kiwanda bubu cha kuchakata sukari nyeupe ambayo ni malighafi ya viwandani kinyume na taratibu. Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu, mtuhumiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya mkoa wa Arusha na kusomewa mashtaka mane ambayo ni kama ifuatavyo. Shtaka la kwanza ilikuwa ni kuendesha kiwanda bila kuwa na kibali. Shtaka la pili, kutokuwa na kibali cha kuchakata sukari toka Bodi ya Sukari Tanzania. Shtaka la tatu, kutokuwa na kibali cha vifungashio, na shtaka la nne, kuuza sukari nyeupe ambayo ni mali ghafi ya viwanda bila kibali. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mtuhumiwa alikiri makosa yote manne na mahakama ilimtia hatiani kwa kumpiga faini ya shilingi milioni 90 au kwenda jela miaka 7. Milioni 90 za Kitanzania au jela miaka 7. Mtuhumiwa alilipa faini hiyo ya milioni 90 na kuachiwa huru. Lakini pia mitambo hiyo iliyokuwa inatumika kuchakata sukari imetaifishwa kuwa mali ya serikali na imekabidhiwa kwa bodi ya sukari. Aidha, sukari yote yote kabisa iliyokuwa imekamatwa hapo kiwandani itaharibiwa.